Kaka, we kaka,
Naam.
vipi? Mbona umejinamia tena hivyo?
Dada, unajua ukimwona kobe ameinama, unajua anatunga sheria. Unajua muda wote hapa nimekaa hapa mimi ninawaza. Na ninayemwazia sio mtu mwingine. Yule kijana ambaye amefanana na yule shujaa wetu wa hapa.
Yaani usitaki kuniambia bado unamwazia huyo mtu.
Dada, yule kijana mbona ana mambo mengi ninavyomuona mimi, anaweza akatusaidia sisi, ana jambo. Yaani kila ninavyomuona yule jambo analo. Na sisi anaweza akatusaidia shida yetu.
Mimi namjua fika yule mtu. Ana anachotusaidia na atakachotusaidia. Kwanza ana michezo ya kitoto. Pili yupo na watu ambao ajabu ajabu, mtu mlevi anaongozana naye, wanacheza michezo ambayo haieleweki. Kweli kuna msaada hapo?
Dada, unajua unaweza ukamwona mtu anakaa na watoto, anakaa na walevi, lakini ana mambo yake kichwani ambayo yapo. Kuna kitu ambacho anacho ila yeye mwenyewe hakitambui. Ndio maana anafanya hiyo michezo hiyo. Lakini mimi nimemuona yule kitu anacho, anaweza kutusaidia. Ila kwa sababu wewe kama unasema unamjua vizuri, unasema kwamba aweze kutusaidia, basi sawa, kwa sababu jambo letu wote.
Najua hilo. Ila kwa yule hamna kitu. Tutajiongopea hapa. Tafuta tu njia nyingine. Kwa yule tushafeli.
Kweli?
Ndio.
Haya sawa. Mimi basi ngoja hapa mimi niende nikachume dawa kule, maana yake hapa kila ninaliwaza liwazika. Ngoja mimi nikachume dawa, wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Hilo ndio loliacha. Ngoja mimi.
Sawa.
Mdogo wangu, sehemu yenyewe nilikwambia ndio hii hapa.
Naam dada.
Kwa hiyo jisikie upo nyumbani.
Asante dada. Sasa hizi mganga.
Salama kijana, karibu sana.
Asante mganga.
Pia jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru mganga.
Lakini pia poleni sana kwa matatizo ambayo mko nayo. Kijana, pole sana.
Naam. Asante mganga.
Narudia tena pole sana.
Asante mganga.
Kwa sababu nikitizama naona kabisa kwamba ni tatizo ulilonalo sio zuri na sio rahisi. Hata huko ulikotoka nadhani kuna mtu umekutana naye umefanana naye sana akiwa katika mavazi ya msukule.
Ndiyo mganga.
Pole sana.
Asante.
Lakini mimi nikuahidi kukusaidia na nitakusaidia na jambo hili litakuwa limeisha kwako. Dada, nadhani wewe huna shida
Nakuaminia mganga.
na pia unaamini kile ambacho unachokifanya, si ndio?
Kabisa.
Basi ndugu yako mimi nitamsaidia, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani tena?
Kijana,
Naam.
ili uweze kuwa salama kutokana na hapo ulipoingia katika kijiji hiki kijiji au hapa ulipo kwa sasa, ndio upo katika jumba la wafu, jumba la misukule.
Mara misukule mganga.
Ndio. Na ndio maana umeweza kukutana na mtu kama wewe.
Mganga, unanisaidia saidiaje sasa?
Mimi nitakusaidia, lakini nitakusaidia kwa sharti moja tu.
Mganga, sharti tena?
Ndio.
Ni sharti gani hilo?
Na msaada wangu kwa sasa ni kwamba inakulazimu uondoke haraka iwezekanavyo katika kijiji hiki, kwa sababu uko hatarini. Sharti langu ni hilo tu. Kwa sasa inakupasa uondoke haraka zaidi. Huo ndio usalama wako.
Mganga, niondoke tena katika hiki kijiji? Wakati mama mtabiri kaniambia nije hapa ndio nitapata solution ya matatizo yangu yote. Sasa na wewe vipi unaniambia tena niondoke katika hiki kijiji mganga?
Kikawaida huwezi kuelewa kwa haraka haraka, kutokana kwa macho yako mawili tu ya nyama huwezi kugundua, lakini Kwa sisi ndio maana tunakwambia kwamba mpaka kukwambia wewe uondoke, na imani kubwa utakuwa salama wewe na familia yako, maisha yako kabisa nakuhakikishia. Ila kama itatokea umeshindwa kuondoka katika kijiji hichi, basi naomba urudi hapa haraka sana.
Mganga, hamna sharti lingine la kumbadilishia?
Basi sawa, mimi nimekuelewa mganga. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia, ili mradi nusuru nafsi yangu, nusuru na roho yangu. Maana napata sana taabu mganga.
Basi sawa, inabidi mfanye hivyo mapema sana.
Kwa hiyo mganga, unanihakikishia shida yake itaisha?
Mimi nadhani wewe huna shida na ratiba yangu na unafahamu utendaji wangu wa kazi. Kitu sikiwezi na kueleza siwezi, ila njia yangu ya kumsaidia huyu bwana kwa sasa ni hiyo.
Kwa hiyo hamna sharti lingine.
Hapa.
Jamani, hivi macho yangu hausiamini jamani.
Ndo mimi huyo.
Ah, kweli nimeamini duniani wawili wawili. Mimi nimefanana na Msukule, ila wewe umefanana na shujaa wetu vile vile.
Basi mimi nataka nikutoe kwanza hofu.
Unitoe hofu.
Yaani mimi hapa kijijini watu wengi wananizalau. Alafu mimi naangalia angalia tu wananizalau zalau na kama mimi mtoto. Mimi sio mtoto. Mimi katika hiki kijiji nina nguvu kubwa.
Kweli una nguvu kubwa hata kuniambia.
Sikiliza nikwambie. Sasa hapa kitu ambacho nachotaka kukwambia. Umeona hiki kijiji hiki? Si umeona sasa hivi kipo tuli. Mimi huyo
Wewe kweli shujaa wetu, wewe shujaa wetu. Na mimi niko nakutafuta muda wote.
komando.
Mimi napata matatizo, kumbe shujaa wewe upo.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikusaidie.
Ndio shujaa. Nisaidie shujaa, unanisaidiaje?
Ila mimi dau langu la kusaidia watu ni dogo sana. Sababu sisi ndo vijukuu vya Mtume.
Ndio shujaa.
Kwa hapo mimi nipe elfu hizi
Shujaa 5,000.
5,000 tu.
Shujaa bwana 5,000, mimi kijana mwenzio bwana. Shujaa mimi na 2,000 bwana.
2,000 ongeza buku hiyo 3,000.
3,000 shujaa.
Ukinipa 3,000 basi matatizo yako yameisha
Unataka niambie nikikupa 3,000 matatizo yangu yote yameisha?
yote.
Hakika wewe ni shujaa wetu. Shujaa, mimi nakuamini wewe shujaa wangu, wewe shujaa wetu, shujaa.
Komando hilo.
Hela hii shujaa.
3,000 hiyo.
Shujaa.
Umesikia sasa? Hii 3,000 sio kwamba nakula mimi, hiyo anakula mizimu. Mimi hela sichukui hata chembe. Wanakula mizimu na mizimu yangu mimi kwenye kula hela. Wanasichenji zinakuwa 200 200 zinakuwa 5, ndo anakula kila 200 moja akila, basi matatizo yako yanapungua.
Hii kweli shujaa?
Basi wewe hapo cha msingi ngoja niweke kwenye mfuko wa shati.
Mfuko wa gorofani wanauita huo.
We kesho ukishaamka matatizo yako yameisha.
Shujaa 3,000 hiyo. Basi sawa shujaa wangu, mimi naomba nikuombee heri uende salama.
Ah, sawa.
Shujaa 3,000 hiyo.
Naondoka.
Sawa shujaa wangu 3,000 hiyo. Nachoka mimi.
Karibu sana kwenye makazi mapya. Hapa ndo mahali pako utapoishi kuanzia sasa. Unanielewa?
Wewe ni mgeni kwenye jumba hili la Misukule. Kipi kilichokukuta mpaka umekuja kwenye himaya ya huyu mama mchawi?
Mwenzangu, hizi changamoto za dunia hizi wewe acha tu. Yaani changamoto kubwa sana, ila nikuelezee tu kiufupi. Wakati kwenye pita pita zangu nikakutana na mwanamke kabeba kuni. Ushanielewa? Alivyobeba kuni, yule mwanamke nikampita. Sijamsalimia kwa ujeuri wangu na imani ndio ulionifikisha hapa kwenye jumba la misukule.
Pole sana. Mimi kufika hapa ni historia ndefu sana. Ila ngoja tu nikuhadisie kwa ufupi.
Niwasheni. Kazi ndio hapa mmemaliza. Nauliza nyinyi. Kazi ndio hapa mmemaliza. Naona sasa mnataka mnipande kichwani. Nataka ni wakati huo ulimi ili niwakomeshe jeuri yenu.
Usifanye hivyo, naomba tusamehe.
Sasa mkitaka niwasamehe, kamalizeni kazi yangu sasa hivi.
Sawa.
Dada,
Kabeka.
ulikuwa unaenda wapi?
Natoka mara moja hapo.
Ah, da, afadhali nimekukuta manake. Nilikuwa na jambo huko nilipotoka huko mtaani.
Jambo gani tena?
Ah, hey. Yaani nimekutana na yule mtoto alofanana na yule alokuwa shujaa wetu.
Unamzungumzia?
Si yule mtoto yule, wewe mjui bwana dada bwana na wewe kila siku nakwambiaga mimi.
Shamfahamu.
Shamfahamu eh?
Si yule kijana wa ovyo yule kaka na wewe ambaye anazura na watoto mchana kutwa wanaenda kuinda ndege, ndio yule?
Ah. Yule yule.
Hapana.
Dada. Yaani yule mimi ninavyomuona yule kuna kitu anacho anaweza akatusaidia katika jambo letu. Kweli kabisa mimi nakwambia dada.
Kwa hilo hata sijakushauri bado. Kama ndo yule, hebu achana naye kwanza.
Dada, unamjua vizuri yule kwani?
Mimi namfahamu vizuri, nisimjue mimi. Namfahamu vizuri.
Wewe tena.
Hafai bwana.
Ila kwa sababu wewe unasema unamjua vizuri, basi haya sawa, haina shida. Bado tufanye mpango mwingine. Ila uko unapokwenda kwanza sitisha kwanza. Chukua hii dawa hii. Nenda kaichemshe yani.
Kaka na wewe. Sasa hivi.
Sasa hivi ndio kaichemshe mara moja tu.
Basi mimi nipo ndani.
Ah, nenda.
Ah, we dada we. Sijui na bahati gani, sijui niseme sijui malaika gani kanishukia mimi mwenzenu.
Kwa kipi tena?
Kwa kipi tena dadangu bado ananiambia kwanza ongera, ananiambia kwa kipi?
Nikupe hongera ya nini?
Ah, dada, kwani nimeamini mchai ndugu jamani.
Unajua unachekesha. Hujaniambia shida nini? Yaani nikupe hongera. Kivipi yani?
Dada kuchekesha. Nakwambia nimekutana na ule shujaa wetu.
Yaani wewe siku hizi mimi nakwambia kila siku wewe unachanganyikiwa.
Nachanganyikiwa? Nachanganyikiwa kivipi akana nakwambia nimekutana na shujaa wetu huko njiani napokutoka katika miongo yangu, eh?
Shujaa nani?
Yule sema wewe kananilika potea.
Yaani wewe mdogo wangu wewe, nataka utulize akili. Nishakwambia yule kijana kashapotea ni muda sasa hivi. Sasa unapomzungumzia mimi nakushangaa. Wewe umemwona wapi?
Dada, katika kupita pita kwangu nimekutana naye barabarani kavaa shati mikono mirefu, hilo bonge la shati. Sijui naelewa dadangu, bonge la shati nimekutana naye. Na yani nimemwambia shida zangu na akasema atanisaidia. Na uzuri zaidi, eh? Nimempa shilingi 3,000. 3,000 nimempa.
Yaani katika siku umenifurahisha ni leo. Yaani wewe nikwambie kitu, ushapigwa.